USIMTENGENEZEE MWINGINE CHUKI ILI WEWE UPENDWE. Ni maneno ya Diamond Platnumz. Nyota wa mziki wa Afrika Diamond Platnumz ametoa ushauri kwa wasanii kutoa kazi nzuri kuliko kutengeneza chuki ili wapendwe au kupata umaarufu. Ambapo Diamond Platnumz amefunguka sababu za yeye kushindwa kupanda kwenye stage kutumbuiza kwenye tamasha la Furaha City Festival ni kuwa ni waandaaji wa tamasha hilo kushindwa kumpandisha kwa wakati na vurugu nyingi zilikuwa zinaendelea kwenye show hiyo. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz, amedai kuwa alifika masaa 3 kabla ya kawaida. Msanii hapaswi kukaa zaidi ya saa 1 kwenye show bila kupandishwa stejini kutumbuiza. Diamond ameweka wazi kiasi cha pesa pia alicholipwa ambazo ni dola 150,000 ambazo ni sawa na zaidi ya milioni 400 za Kitanzania kutumbuiza kwenye tamasha hilo. Diamond Platnumz amewataka watu pia kumpuuzia msanii Willy Paul Msafi kwani anahusisha ili apate kuongelewa, ila yeye hakuwa chanzo cha yeye kuzuiwa kupanda stejini kutumbuiza. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kuzungumza na kufunguka makubwa ambayo aliweza kufanyika, anadai kwamba kinachofanyika ni kwamba wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya na nawashukuru wa Kenya kwa hilo, ila kuna baadhi ya wasanii wa Kenya hilo jambo linawaumiza sana na wanachukia. Walikuwa wanajaribu kufanya vitu vingi sana vya kuua mziki wetu sisi tusipendwe. Ndio maana unaona hadi ile kampeni Kenya for Music si wa Tanzania wanatukera, yani ni vitu ili mradi tuchukiwe. Kwa nini sisi tunapendwa na Wakenya? Sasa tuchukiwe, okay. Haya, baya lipi ambayo tumefanya tuchukiwe? Kwa mujibu wa Diamond Platnumz anasema utawalaumu bure mashabiki kwamba oh, msisikize nyimbo za Watanzania. Ni ngumu kumzuia mtu kama kitu anapenda asifanye. Njia pekee ambayo inaweza kukusaidia ni kuhakikisha unaboresha kazi yako na unaweka bidii na Mungu atakubariki.